Aidha, Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara Hashil Abdallah amesema serikali ya awamu ya sita imefungua milango kwa wawekezaji na dhamira kubwa ya serikali ni kuinua uchumi wa nchi ili kufikia uchumi wa kati. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji, Hashil Twalib Abdallah ambaye ni naibu katibu mkuu wa wizara, haya ameyasema wakati wa semina ya wajumbe wa Baraza la Wawekezaji lililofanyika wilayani Bagamoyo mkoani Pwani.
Lazima tuweke mazingira wezeshi ya uwekezaji, na hatutosita na wala hatutomwonea haya ofisa yoyote anayeshughulika na masuala ya biashara kwa maslahi yake binafsi, anayetaka kuyumbisha, anayetaka kusumbua uwekezaji, ufanyaji biashara. Ofisa huyo, mtaalamu huyo, popote alipo, atawajibika, atawajibishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo ndani ya nchi hii. Na ndio maana hapa mnamuona Mheshimiwa Daktari Wanga. Huyu ni daktari lakini ni mjumbe wa bodi kwenye FCT, lakini pia huyu ndio mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Wafanyabiashara Tanzania. Na kama mnavyofahamu, samani, naomba niweke kumbukumbu sawa, ni katibu mtendaji wa baraza la, kwa sababu mwenyekiti ndio mwenyewe Mheshimiwa Rais wa nchi. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Wafanyabiashara Tanzania. Manake kero zote za wafanyabiashara kama zinapita kwenye chaneli hiyo, manake zitamfikia katibu mtendaji, na huyu katibu mtendaji ni mjumbe pia kwenye BarazalaUshindani la Taifa.
Kwa upande wake, Jaji wa Mahakama Kuu ya Divisheni ya Kazi ambaye pia ni mwenyekiti wa BarazalaUshindani ameelezea hasa umuhimu wao kama baraza, namna gani ushiriki wao katika kukuza uwekezaji hapa nchini.
Haraka tu hivi vyombo vimekuwa vimeundwa kama kitu tunaita quasi judicial bodies, sio vyombo vya kisheria kama mahakama vile. Wana procedures zao, lakini sasa kuna zile basic principle za kuhakikisha kwamba zile haki za msingi za mtu hazipotei, haki ya kusikiliza kila upande na nini. Saa nyingine unakuta sasa ile inahusisha vitu vingi including jinsi ushahidi unavyotolewa, jinsi vidhibiti vinavyowekewa alama hadi kuja kufikia kwetu kuvitumia. Kwa hiyo labda kidogo hapo ndio unaona kidogo kutokana na kwamba sio mahakama kunakuwa na vitu ambavyo kidogo vina mapungufu, ambavyo sasa ni mojawapo ya kukutana leo tutaongeleshana kwamba hivi viweje na hivi viweje, lakini kwa kuzungumzia kwa ujumla mapungufu ya kitechnicality tunaosema ya kiufundi huku kwenye baraza kwa maamuzi yanayotoka chini hakuna, yako vizuri. Kwa hiyo hata ukitizama maamuzi mengi ya baraza, naweza nikasema hata asilimia 98 yanakwenda kwenye kile kilichoko mbele yake kimsingi, hayatokani na masuala ya kiufundi. Yani hatufanyi maamuzi kwenye technicality kwa sababu huku chini wamejipanga vizuri, kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa mara nyingi unakuta maamuzi yetu yanakwenda kwenye kiini cha msingi kinachobishaniwa, yani substance ya ile dispute ambayo imeletwa kwenye rufaa.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.